Endapokuwa hata kama wanajenga karibu na mto, lakini sasa na nyumba zenyewe uangalie kwamba hata kama nyie ni watu mnayejua ni serikali na mnaweza kutusaidia, lakini muangalie hata na nyumba pia haina hata msingi na ni nyumba ya miti. Sasa ni bora mwe mnatusaidia hata kama mtu ana uwezo. Kweli watu wanajenga kwenye mto, hata leo tuna uhakika kwamba kuna wengi wamejenga hata kwenye mabahari, lakini si kwamba uje kujenga nyumba kweli na fito kama 30, hesabu hapo ni fito 30.
Itupanulie hilo daraja lionekane kama ni daraja. Pamoja na huyu mzee alizuiliwa kwamba asijenge hapa, ni kosa lake, hata kama hawa watu wamekufa. Mimi sitakuwa napendelea upande wote. Hapa tumesema awe nje ya daraja nani mto, lakini amekuja kujenga katikati ya pamoja na serikali na yenyewe. Hili ni mvua inakuja, hii ni mara ya tatu, lakini sijui kama tunafuata history hii. Kuna kipindi tena iliwahi kupeleka nguruwe hapa na ng'ombe, watu wakaogopa kusogea hapa. Sisi natamka rasmi kwamba tujaribu kufuata taratibu za watu wa idara ya mali asili ambao wanafuata kwamba usijenge karibu na mto.
Humu ndani kulikuwepo na familia ilikuwa inaishi watu watano. Inamaanisha kwamba binti na mama yake na watoto watatu. Sasa yule binti baada ya lile tukio, binti yeye alibaki kumbe hapa akiwa anapiga kelele. Sasa majirani wa huku walivyosikia wakaja kumuokoa yule binti. Muda huo huo jana msako ukaanza. Hawakufanikiwa kumpata yote, sababu yule binti kwa maelezo yake anasema kwamba yeye alining'inia kwenye mti na mtoto mmoja akaja akaning'inia. Sasa anaona mtoto wake mmoja anakwenda, baadaye akaona mwingine anakwenda na mama yake pia akaona anakwenda. Kwa hiyo yeye alishuhudia hili tukio kwamba kuna wenzake wamesombwa na maji.
Mvua hiyo ilipelekea maafa kwamba baada ya mvua hiyo kunyesha, kuna familia moja ambayo maji yaliingia kwenye nyumba na akaweza kuwasomba familia hiyo kuingia kwenye mto. Chanzo cha kusomba maji hiyo ni ujenzi usiozingatia mpango miji, kwamba nyumba hiyo wamejenga kando kando ya mto. Kwa hiyo nawaasa wananchi wote wa mkoa wa Mara kipindi hiki cha mvua kuchukua tahadhari za haraka sana wakati kabla mvua zijaanza kunyesha. Ndio wito ambao naweza kuasa wananchi wa mkoa wa Mara.
Bana, hebu upitie hizo nyumba zote zilizo kwenye nani, upate uhalali wake na waite watu wako mrekebishe tatizo. Kwa hiyo natoa maagizo leo. Uhakikishe leo ujipange, kama ni kesho upite na watu wako, nyumba zote ambazo zimejengwa humo ni hatari. Sasa hatuwezi kuwa mtu mmoja hapa afe, au tusubirie na mwingine afe na mwingine afe. Haiwezekani. Kwa hiyo chukua hatua ndugu yangu. Sawa. Hakikisha kuanzia kesho unajipanga, mpitie kote ambao nyumba zimekaa kwenye hatari, hatua zichukuliwe. Na kama wana hati hizo hati zifutwe. Haiwezekani kuweka hati kwenye mto. Kwanza kuna mita 60 zinazotakiwa. Kuna mambo mengine ni mipango ya Mungu. Lakini sisi tuwe waangalifu. Unajua maji yanajulikana wapi yanapita. Hebu na sisi tuwe makini jamani. Sasa hii ni hatari kweli. Hebu angalia nyumba ipo hapa.